Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala ambaye katujalia wakati kama huu kuwepo katika nyumba yake tukufu kwa jambo tukufu. Lakini kadhalika rehma na amani zake Rahmani zimwendee Habibi Rahmani mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume ambaye miongoni mwa mengi aliyosema alisema ya kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuhibbu, anapenda, idha afna shabab shababahu ala ta'ati llah, Mwenyezi Mungu anampenda kijana ambaye aliyeumaliza ujana wake, aliyeupeleka biza ujana wake, lakini katika njia ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika ziwaendee ali zake na sahaba zake na wote kwa ujumla, Allahumma amin. Ndugu zangu, nimepewa fursa hii na mlezi wangu, shekhe wangu, baba yangu, shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, hafidhahullah wa raahu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na Mwenyezi Mungu amlinde, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu wenye toa na yeye. Kwa dakika hizi chache tuzungumzie mada ambayo inahusiana na vijana, ahamiyatu shababi fil mujtamaa, umuhimu wa vijana katika mujtamaa, yani katika jamii kwa ufupi. Tunaposema vijana, anasema kwamba ashabab umruhu ma baina tufuli wa shuyukh, yani umri wa kijana ni baina ya utoto na utu uzima, yani hapa katikati ndo anapatikana kijana. Lakini kijana katika umuhimu wake, kijana ndiyo mtu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo mengi ambayo mzee hawezi akayafanya. Kijana ndio mtu, ndio umri ambao Mtume Muhammad sallama anasema katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba alikuja mtu mmoja kwa Mtume. Yule mtume akawa anamuhusia yule kijana, lakini akamwambia ikhtanimu khamsi kabla al-khamsi, yapatie faida mambo matano kabla ya matano. Miongoni mwa hayo mambo tukazungumza yote, Mtume akasema shababaka kabla haramika, ujana wako kabla ya uzee wako. Maana kwamba hapo kwenye ujana ndiyo kuna kila kitu. Ndio maana wakasema wataalamu ashababu nisful junun, kwamba wenda nini ujana kama hukutumia vibaya ni nusu ya wenda wazimu. Kwa hiyo kijana ni mtu ambaye au ni umri ambao unatakikana kijana ajitambue, inatakikana kijana ajielewe kwamba mimi ni kijana, nini nifanye. Lakini wakasema ya kwamba kijana ana haki ambazo inatakikana kijana huyo azitambue. Miongoni mwa hizo haki kwenye hili chapa letu ambalo Sheikh katuletea, ameeleza haki nyingi sana, lakini miongoni mwa hizo haki akasema kijana ana haki ya kuitunza amani yake, lakini pia na kuitunza amani ya nchi yake. Kwa hiyo kijana isiwe ni sababu ya kuharibu amani ya nchi yake, bali kijana iwe ni sababu ya kutengeneza amani ya nchi yake. Na hata ukiangalia katika kila sekta, katika siasa, katika dini, katika nini, wana kitengo cha ujana, maana kwamba wanatambua thamani ya ujana. Kwa hiyo kijana mwenyewe lazima ajitambue, mimi ni nani. Kijana mwenyewe lazima ajielewe, mimi ni nani. Na hata katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika watu saba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa kimvuli siku ya Kiyama, washabun nash'atu fi ibadatillah, na kijana aliyekulia katika misingi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wameeleza kwa taarifati mbalimbali, lakini miongoni mwa hizo ni kwamba ni akukute Mwenyezi Mungu pale ambapo alipokuamrisha na akukose pale ambapo alipokukataza.